Kupitia wakala wa barabara TANROADS wanakuja kusaini mkataba mkubwa kabisa siku ya tarehe 14, siku ya Jumanne, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tunasaini mkataba ambao wa ujenzi wa barabara njia nne kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi. Takribani urefu wa barabara hii ni zaidi ya kilomita 29. Kwa mimi niseme tu kwamba nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, kwa sababu barabara hii inakwenda kuwasaidia wananchi wote kuanzia wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbarali, wilaya ya Chunya, wilaya ya Kyela na wilaya ya Mbeya yenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawakaribisha sana. Tutakuwa na Mheshimiwa Waziri, ndio atakayekuwa mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, ambaye atakuja ili tuweze kuungana kwa pamoja, akija kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kutoa kibali cha kuruhusu mradi huu sasa uanze kujengwa ndani ya jiji la Mbeya. Na mradi huu maana yake ni kwamba unakwenda kuondoa kabisa foleni ndani ya jiji la Mbeya, na tunakwenda sasa kutengeneza barabara ambazo zitakuwa njia nne ambazo zitakuwa za wapita kwa magari, lakini pia kutakuwa na njia moja ya pembeni ambayo itakuwa inapita watu wa bajaji, lakini na watu pia watembee kwa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawakaribisha wananchi wote, na mkataba huu utakwenda kusainiwa eneo moja maarufu kwa jina la Kabwe Stand, ambapo ndipo tutakapoenda kusainiwa huo mkataba. Na nichukua nafasi hii pia niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi kwa mchakato mzima wa kumtafuta mkandarasi ambaye atajenga mradi huu kwa kiwango cha lami barabara za njia nne. Lakini pia jambo la pili nimshukuru sana injinia wetu wa mkoa ambaye muda wote amekuwa akitushirikisha kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na mradi wetu wa njia nne katika mkoa wetu wa Mbeya, hususani ndani ya jiji la Mbeya. Lakini pia niwatoe mashaka wananchi kwamba mradi huu baada ya kusaini tu, muda mfupi baadaye mkandarasi ataanza kumobilize au kuleta vifaa vyake tayari kwa kuanza ujenzi wa barabara njia nne ndani ya jiji la Mbeya. Barabara hizi ukiona maboresho yanafanyika kutokana na kwa mujibu wa bajeti. Yaani tumetenga bajeti kwa ajili ya kukarabati hizo barabara. Tunakuwa na double ambazo tunakuwa na mpango mkakati wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Kwa hiyo tunapofanya matengenezo madogo madogo, maana huu ni mpango wa muda mfupi kwa ajili ya kurescue situation ambayo wananchi wasiwe na changamoto ya kupita kwenye barabara hizo. Na ndio maana unaona pembeni tumepanua, tumeweka kifusi, kwa sababu sasa hivi gari zinazidi kupata shida, kwa sababu tukianza kupishana zinaweza zikaangukia upande wa kulia au kushoto. Na ndio maana tukawa tuna program kama hiyo ya muda mfupi, lakini ya muda mrefu ndo kama unavyoona kwamba tunakwenda kusaini huu mkataba wa siku ya Jumanne tarehe 14 milango ya saa 4 mpaka saa 6.
Asante. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi kwa jina naitwa Engineer Masige Matari, meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia kibali cha kusaini mkataba huo wa njia nne hapa mjini Mbeya. Kwa hiyo naomba wananchi wote wafike kushuhudia tukio hili la msimu la muhimu kabisa kwa nchi yetu na especially kwa mkoa wa Mbeya. Gharama za mradi zitakuja kujulikana siku hiyo ya tarehe 24 na nani atajenga. Ndio maana tumesema wananchi waje wasikilize. Anakuja mtendaji wetu mkuu, anakuja waziri, hayo ndio mambo ataongea kwamba mradi utajengwa kwa shilingi ngapi na nani atajenga na kwa muda gani. Kwa hiyo wananchi waje wasikilize sasa. Tunaomba wananchi waje wasikilize huu mradi unaokuja kujengwa wa shilingi ngapi, nani atajenga, utachukua muda gani na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ambaye naomba waje wananchi kwa wingi wasikilize serikali yao inavyowajali hasa wananchi wa Mbeya mjini.
Yaani barabara inalimwa kwa kiwango cha lami au changarawe?
Ili kiwango cha lami ni ile lami nzito kabisa inaitwa asphalt concrete.
Jamani, ni waandishi wangu.
Lami nzuri kabisa.
Mimi nauliza kweli, unauliza jibu kwa usawa.
Na pia barabara itawekwa taa zote. Itakuwa imewekwa taa, kwa hiyo mji wa Mbeya utakuwa ni Toronto ndogo.
Sawa.